Ndugu mtazamaji wangu, karibu tena katika channel yako pendwa ya Mtoto Media. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi ni wakati wako wa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kwenye update ya leo kabisa kwamba ninataka nianzie katika kuelezea jinsi gani ambavyo wasanii wanafanya vitu na wanafanikiwa na struggle zao zimeweza kuwafanya kuweza kufikia malengo yao. Na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania, nazungumzia diamondplatnumz, ni mmoja kati ya wasanii ambao kila msanii ambaye anataka kuanza safari yake ya muziki amekuwa akichukua mifano au struggle ambazo anazifanya Diamond katika kukua kimuziki, kwa sababu wengi tunafahamu Diamond wakati anaanza muziki aliweza kupitia maswaibu mengi sana, na katika maswaibu hayo yaliweza kumfanya kuwa jasiri na kuweza kubaki katika kilele cha mafanikio kwa muda mrefu, takriban kama miaka 10 na zaidi. Diamond amezidi kung'ara kutokana na kazi ambazo anazifanya. Lakini kitu ambacho watu wengi sana wafahamu ni kwamba Diamond aliweza kupitia changamoto kibao, na katika changamoto hizo wengine wanazijua, wengine hawazijui. Ni kutokana na jinsi mwenyewe ambavyo matukio anayokutana nayo, changamoto, kupanda kwa kushuka na kushuka katika career yake ya muziki. Sasa aliweza kutoa siri kuhusiana na safari yake ya muziki mpaka anakuja kuitwa Diamond. Na mpaka unamuona Diamond anasimama pale, basi jua aliweza kupitia maswaibu kibao. Lakini hii ni kubwa kabisa ambayo aliweza kutuweka wazi kupitia media yake ya Wasafi, ambapo tunaona alisema kwamba ilifikia wakati kipindi hicho anatoka, ilifikia wakati akafikiria kuweza kujiondoa uhai. Yaani kimaanisha kwamba kuweza kujiua, na ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawafahamu. Unajua katika historia ya mtu yoyote unaweza ukadhani kwamba ameweza kufanikiwa tu kirahisi rahisi pasipo kupata misukosuko ya hapa na pale. Sasa inatokana tu na kupata maswaibu au labda kupata failure katika vitu fulani. Sasa hii kwa Diamond, wakati yeye anajaribu kuweza kukua na kukua katika kuweza kutengeneza brand yake, mpaka sasa hivi tunaona anafanya vitu vyake kwa mteremko. Unaweza kusema vitu kwa mteremko kutokana na kitu anachokifanya, tunaona tu kinaenda tu bila kuwa na stack stack, kwa sababu tunaona wasanii wengine wanapojaribu kuinuka na kuweza kufanya vitu vikubwa, kuna vitu vidogo tu ambavyo vinawaangusha. Lakini kwa Diamond ametengeneza brand kwa miaka mingi na ameweza kufanikiwa sana. Sasa katika hoja ambayo nimeweza kuipata katika mitandao ya kijamii ni kwamba katika kukata tamaa kwa kila msanii kunatokana na jinsi mwenyewe ambavyo anafikiria. Mengine yanaweza kazungumzwa mengi sana, labda inahusishwa na imani ya siri ya Freemason ambayo inasemekana kwamba ni imani ambayo imeweza kumpa utajiri Diamond. Lakini pengine wengine wanasema kwamba labda Diamond ameenda kwa mganga au vitu kama hivyo, labda ikawezekana kakosea masharti ndio maana akaamua kukata tamaa na kutaka kujiua. Lakini katika suala zima la mafanikio, watu wengi sana wanaangalia mtu huyu amefanikiwa vipi. Na ukiangalia kwa jicho wazi kabisa, unaweza ukasema kabisa kwamba Diamond inawezekana ilitakiwa afanye kitu fulani ili kuweza kusogea mbele. Sasa basi ni kwamba katika maneno ambayo yamekuwa yakizuka sana mitandaoni, hata mtaani pia, watu wengi wakiona mtu fulani anaendesha magari kama Diamond, au wengine wakiona mtu anavaa cheni za dhahabu, wengine wakiona anaendesha media yake au labda anaendesha muziki wake akitoa ngoma inapata million views, wengine wanasema kwamba hizo sio nguvu za kawaida, pengine anatumia nguvu za kishetani ambazo wengi wamekuwa na mtazamo huo sana. Sasa katika update ya leo nitaka tu nikwambie ni kwamba Diamond alijaribu kutaka kujiondoa uhai kutokana na maswaibu aliyokutana nayo, Na aliweza kumwomba Mungu kuweza kumwepusha janga hilo kwa sababu sio kitu kizuri, na hata Lil Ommy aliweza kumcrush na kuweza kumrekebisha kidogo Diamond na kusema kwamba kitu kujiua sio kitu kizuri sana, kwa sababu watu wengi sana wanakupenda na unapojiondoa maanake watu wengine wanapenda kuona uwepo wako hata kama hauna senti. Kuna watu wengine hata kama una shilingi lakini wanapenda kukuona ukiwa nao karibu, na upendo ukazidi kudumu, kwa sababu binadamu tunaishi kwa upendo. Tukiishi kwa uhasama kidogo maisha yanakuwa kidogo yako katika mashaka sana. Sasa inaonekana kabisa kwamba watu wengine wanapenda kuona Diamond anafika pale, anafanikiwa, anafanikiwa, anafanikiwa. Lakini sasa Diamond alienda mbali kusema kwamba kuna watu wengine wananitegemea, kwa hiyo hawawezi kuishi bila mimi. Kwa hiyo inabidi wafanye mambo yao kwa sababu mimi pia ni binadamu kama wao, au sio? Kwa sababu hawezi kumnufaisha kila mtu. Lakini kuna wengine wanasema kwamba hawawezi kuishi na Diamond bila Diamond kwa sababu Diamond ameweza kuwapa maisha. Labda kwa namna moja ama nyingine, labda anaweza kuwa anapatia au kukosea, lakini kutokana na mapenzi ya kutaka kumuona Diamond anafanikiwa kila siku pale. Sasa katika imani za kishetani ambazo wengine wanazungumza na kusema kwamba Diamond inawezekana katika kutaka kujiondoa pengine alikuwa ana escape ile adhabu ambayo angepewa. Tunaona mifano mingi sana katika wasanii ambao waliweza kuingia katika jamii hiyo, ingawa wengine hawana ushahidi wa kutosha katika kuwa point kwamba walikuwa katika jamii ya siri, lakini inavyosadikika, inavyosemekana, au sio, ni kwamba ashajiweka katika imani, na ndio maana tunaona mambo yake sasa hivi yanaenda mteremko kabisa, na ni kutokana na jinsi ambavyo wanamsupport, wanampa pesa na anaweza kufanya kitu chochote. Lakini sasa wanasahau kitu kimoja kwamba Diamond anafanya kazi kwa bidii. Ninataka nimnukuu Baba Levo, anasema kwamba hata ukienda kwa Diamond saa 9 za usiku utamkuta na rekodi. Utamkuta na rekodi halali yule jamaa. Ni anafanya kazi usiku kucha. Na jembe ni jembe alishakuulizwa katika kipindi cha Salama na aliweza kusema kwamba nikimzungumzia Diamond nazungumzia hard work. Kwa hiyo ukimzungumzia Diamond nazungumzia hard work, kujituma, kusipo kuwa na mwisho, kwa sababu Diamond anapambana, anafanikiwa na nini. Lakini wengine wanasema kwamba inawezekana katika kutaka kujiua ni kwamba alikuwa amekosea masharti. Kwa hiyo yapi ambayo ungeweza kuchukua kutoka kwa Diamond? Kufanya kazi kwa bidii au kujiunga katika imani za kishetani ambazo watu wengi wamekuwa wakizungumza? Na hii discussion au mjadala huu umeonekana kuwa kuamka tena, kwa sababu tunajua kipindi cha nyuma ilikuwa imeamka afu baadaye ikapotea, lakini sasa inaonekana kuamka tena. Kwa hiyo ni sina maneno mengi sana. Je, unahisi katika maisha ya Diamond, katika kukata tamaa mpaka kutaka kujiondoa uhai, je, unahisi ni katika kufanya kazi au katika kujiunga katika imani za kishirikina? Nisikuchoshe mtazamaji wangu, drop comment hapo hapo chini, lakini pia usisahau kuwa mwanafamilia wa Mtoto Media kwa kusubscribe, share, like na kucomment.